Salama sana Gidi.
Unaweza enda mahali hakuna kelele kwa sababu kuna kelele hapo.
Oh, kuna kelele?
Kuna kelele hapo mahali huko.
Sawa, wacha nisonge kidogo ni.
Tafadhali, kwa sababu najua patanisho unachukua muda
Sawa sawa.
na hatutaki kelele tafadhali.
Sawa, hapo hapo unanisikia?
Bado nasikia watu hapo kando, kwani uko wapi?
Oh, niko huku Gikomba, nafikiri ni ya mashini.
Ni watu ndio wanaongea hapo kando.
Oh, sawa, wacha nisonge kidogo.
Haya, alafu utueleze ni nini ilitokea kati yako na Mercy?
Tulikuwa tunaishi na Mercy kwa mwaka mmoja, miaka 2 na miaka 2. Na tulikuwa tunaishi tu vizuri. Sasa ikawa nikapata kazi huku Nairobi. Nikakuja kazi. Sasa vile nilikuja kazi nikakaa 2 months, nilikuwa namtumia tu pesa, lakini sasa ikawa majirani nao
Ulikuwa unamtumia pesa wapi?
namtumia akiwa nyumbani sasa.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni upande wa Cherangani.
Cherangani, ehe.
Sasa wakati nilikuwa namtumia na ule, na hapo awali nilikuwa na mke wa kwanza ambaye tulikosana na yeye, na akawa amekuja Nairobi. Sasa majirani wakatumia hiyo nafasi wakasema ni wakati nilikuja Nairobi nilifuata huyo mke wa kwanza.
Huyo mke wa kwanza mlikuwa mmeachana?
Tulikuwa tumeachana.
Mlikuwa na watoto?
Alikuwa na watoto wawili.
Watoto wawili ambao umepata na yeye.
Huyu nilimpata na mtoto mmoja, alafu wa mmoja, sasa ni wawili.
Nazungumzia kuhusu huyo mke wako wa kwanza.
Ah, ule alikuwa na mtoto mmoja.
Ni mtoto wako umezaa na yeye ama mtoto ambaye alikuja naye?
Ah, ni wangu nimezaa naye.
Okay, kwa hivyo vile alikuja Nairobi majirani wakasema
Nimefuata huyo mke wa kwanza.
Huyo mke wa kwanza, alafu
Sasa wakamchochea, akawa ananipigia simu, hata ikawa hata nikipigia simu ashiki, anasema kuwa nimefuata huyo mke wa kwanza. Baada ya hapo akatoa vitu zote, akashika njia akaenda kwao. Sasa hata nyumba iliwachwa hivyo, vitu hata yenye ilikuwa ndani ni kama iliporwa.
Kwa hivyo yuko kwao na aliacha vitu nyumbani na ni kama vitu viliporwa.
Ziliporwa. Sasa akaenda kwao. Sasa mpaka saa hii, lakini tunaongea tu na yeye, ananiambia atarudi, atarudi nikisharudi kutoka Nairobi, sasa nikuje nyumbani.
Na mbona hujafanya hivyo? Mbona hujarudi nyumbani?
Ni hali ya kazi tu, kazi kazi. Sasa tunajua huku ni kwa salama.
Na mbona hujamleta Nairobi?
Ndio nilikuwa napanga akikubali turudiane ya kuja sasa huku.
Sasa hii ni kesi ya kuleta patanisho. Kama tayari mmekubaliana kwamba yeye anataka amekupatia condition ya kurudi, si ungempigia umwambie aje Nairobi muishi, kwa sababu tayari amekubali kurudi.
Hapana, kuna miscommunication juu sasa wakati ninajaribu kumwambia ananiambia wacha tuongee kwanza ama niongee na wazazi. Sasa unaona ni process. Sasa nilikuwa nataka kwanza afungue roho akubali, alafu ndio nimlete huku sasa.
Haya basi, shikilia hapo kidogo, tumpigie baada ya dakika kama 2 hivi. Usikate simu na pia usisonge mahali kuna kelele.
Sawa sawa.
Haya, tulia kidogo tu, dakika 2 tunamtafuta Mercy. Na jamaa naye anasema ni fitina ya majirani. Umeacha mke nyumbani, majirani wanaanza fitina. Kwa hivyo naomba Mercy. Hello Mercy.
Hello.
Hello Mercy, habari gani? Mimi naitwa Gidi. Nakupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Mercy, unanisikia? Kuna jamaa ametutumia SMS hapa anasema alikukosea na angependa kukuomba msamaha. Anaitwa Steve Kimatwa. Steve Kimatwa, unamfahamu? Amesema angependa kukuomba msamaha. Tunakupigia kutoka Radio Jambo. Amesema alimulikosana miaka kama miwili iliyopita na ameomba tukupatie nafasi aombe msamaha.
Ati miaka ngapi?
Anasema mlikosana 2020.
Kwani alikuwa serious ananiweka patanisho?
Umeshtuka. Oh, kwa hivyo alikuwa amekwambia atakuleta patanisho.
Hapo si Imagine amenitext na akaniambia ati ulijaribu kunipigia jana.
Halo.
Hata yuko hapa kwa line. Wewe Steve,
Gidi.
kumbe ulishaambia mke wako unampeleka patanisho.
Nilikuwa nimemwalert.
Haya.
Sasa naona tuelewani vizuri, lakini sasa ndio utusaidie tu at least tupatane.
Haya, muongeleshe basi, yuko hapa kwa line.
Masi,
Yaani Steve uko serious?
niko serious.
Ni kuchanganyikiwa umechanganyikiwa ama nini wewe?
Kwa nini?
Tuko tunaelewana aje sasa?
Hapana, sasa si nilikuwa nataka tumalize ile maneno yenye nini. Unajua sasa usiweke kwa roho, nataka tupite tukii sasa tukue kila kitu tumemaliza. Sasa usinibebe kwa roho useme labda basi nitarudia ile makosa ama nini.
Hadi usinifurahishe saa hii asubuhi wewe.
Kwa nini sasa?
Yaani mimi sasa napatanishwa.
Niko serious.
Mimi sasa napatanishwa.
Leo ni wewe. Leo ni siku yetu.
Mungu atashuka leo.
We Masi, ngoja kidogo.
Sasa
Masi, kwani uamini unaweza patanishwa? Si patanisho ni ya kila mtu.
Nasikianga za watu lakini hapa imekuwa naye too much bwana.
Au kuna imagine wewe siku moja utawahi kupatanishwa?
Hapana.
Haya, sasa wacha niwapatanishe. Sasa utakubali kurudiana na Steve?
Steve kwanza ako na makosa mingi, hata siwezi, sijui nitaanzia wapi nimalizie wapi.
Kwa sababu anasema alikuacha nyumbani, alafu majirani wakaleta fitina ati labda amefuata mke wake wa kwanza. Wewe ukakasirika, ukaacha vitu nyumbani, ukaenda zako, hata vitu zimeibiwa.
Nyumbani wapi sasa?
Si anasema alikuacha nyumbani kwa Cherangani ama ni wapi?
Kwao. Kwao na wadanganya. Aliniwacha kwao ama kwa nyumba ya kupanga?
Oh, alikuacha kwa nyumba ya kupanga. Sasa si nyumba ya kupanga ulihama ukaacha vitu, ni hata vitu zikaibiwa.
By the way, jamaa tumeachana na yeye si mtoto akiwa na 5 months, sasa mtoto ako na miaka ngapi?
Anasema mliachana 2020.
2020 ama ni 2019?
Oh, ni 2019.
Almost 5 years.
Kwa hivyo sasa what's the way forward? Kwa sababu yeye anataka mrudiane.
Hapo kwa kurudiana.
Haitawezekana.
Anajua venye hata amekuja hajaniongelesha vizuri.
Kwa hivyo unataka aje muongee.
Mimi hata kwetu hakubaliki tena.
Okay, kwa hivyo itakuwaje Masi?
Sasa venye mimi nilitoka yeye hakunifuata.
Oh, vile ulienda hakukufuata.
Na imagine from day one mpaka leo. Ati ndio sasa ananipeleka patanisho.
Kwa hivyo sasa msimamo wako ni gani Masi? Kwa sababu nataka kumalizia, time inaenda. Wewe unaonaje? Kuna uwezekano kwamba mnaweza ongea mpatane?
Hata nimechanganyikiwa, sijui niamue aje.
Akupa, unaweza mpatia time. Anaweza kukupatia time.
Labda hivyo.
Akupatie time ufikirie. Okay, Steve unasikia?
Nimesikia. Sasa anasema upande ya time Masi. Unajua hii muda imekuwa na nani hata inasonga. Sasa the time ikiendelea kukaa hivyo tunaona sasa hakuna, kila mtu atakuwa kwa yake na maisha itakuwa imekwama.
Ndio sasa umegutuka, umejua time inasonga.
Si hata nilikuambia maisha hii inabidi tukae pamoja tulea watoto. Sasa unaona maisha inaendelea kuenda na nini. Sasa wewe amua the way forward. Ndio sasa nikisema nikupee time, imagine after 3 years imeisha tena nikuongezee. Yes, unaona hata hiyo muda inaenda na hata itakuwa naye hakuna atakuwa ameishi maisha ya nini.
Okay. We Steve, we Steve, vile nimeelewa Masi vile amesema, unajua wewe ulichukua muda mrefu sana kumfuatilia eh? Na hata sasa hivi patanisho hakuwa anatarajia, kwa hivyo tumemshtua. Kwa hivyo anataka umpatie time. Time inaweza kuwa hata 12 hours ama 4 hours eh? Kwa hivyo huwezi mharakisha sasa hivi aseme hapa hewani, ilhali nimesema tu mfano, sijasema ni 4 hours.
Okay. Kama ni 4 hours hiyo ni sawa. Oh.
Yeye ndiye atajiamulia eh? Kwa hivyo wewe ulifanya makosa sana. Ikiwa mke wako ameenda, unakuwa kumfuatilia. Sasa wewe unachukua miaka 5, hata yeye anasema mtoto ambaye mlipata alikuwa na miezi kadhaa, sasa hivi ako na miaka ngapi? 5.
Imagine, hebu sikia.
Eti ndio unarudi hapa patanisho, ati nataka kupatanishwa. Eh?
Bila hata one bob.
Eh?
Ni vile kutuma pesa naye ni vile tulikuwa tuelewani sasa, lakini sasa kwa saa hii after one month, hii month mwezi yenye imeisha tumeongea sasa vizuri. Hata kama kutuma pesa nitamtumia, haina shida.
Kwa hivyo mmeanza kuongea juzi, hata hukuwa unashughulikia mtoto, hata hujui mtoto anaendelea vipi,
Hata sura ni kama alisahau.
hata jui mtoto sura inakaaje.
Hapa
Imagine 5 years, hata kama ni wewe, mimi hata sijai muuliza anything.
hapana.
Haujai muuliza anything, umekuwa ukilea mtoto peke yako
Hata tangu tu nitoke huko mimi hata sijai mpigia simu. Ni yeye ndiye alinipigia.
juzi juzi hapa.
Imagine.
Ah, inakaa kuna kamtu kamemtoroka. We Steve.
Yaani hata nikwambie.
Steve.
Gidi.
Yes, Masi, ngoja Masi ongee. Masi, unasemaje?
Imagine tuliachana siku World Cup ilikuwa mpaka leo World Cup iko.
Oh, the last World Cup amerudi tena hii World Cup nyingine.
Imagine. Sijui anataka kufunga boli ya pili.
Haya, mimi time imeenda, nataka kumaliza. Time imeenda, nataka kumaliza. Kwa hivyo Masi, maneno ya mwisho unasemaje?
Kama aliachwa bado atulie kidogo. Ni kama amekuwa desperate sahi.
Sasa amekuwa desperate.
Ndio, lazima alikuwa na mtu. Imagine hiyo 5 years unafikiri mtu anaweza tulia bure?
Of course hata mimi nashuku alikuwa na mtu na labda huyo mtu ameenda na ndio maana.
Pia alikuwa na hata venye aliniacha akaenda Nairobi. Alienda alikuwanga na the first wife, sasa alienda naye. Na akanidanganya ati nimepata job kazini yangu ameniitia.
Lakini
Mimi nikamwambia sawa, kupata fununu baadaye ati ako na huyo dem.
ulithibitisha kwa sababu yeye anasema hiyo ilikuwa ni uongo.
Si uongo, mpaka chat zenye ananitumia.
Oh.
Hiyo ilikuwa tu ni story, hiyo ni story tu.
Kwa hivyo
Kwani ni story?
Mimi mpaka leo mi niko tu ninakungojea, ni wewe tu hatuelewani, mara unasema una nini, mara unasema umeweka biashara nyumbani. Sasa unaona hapo ndio hatukuwa tunaelewana, lakini saa hii kwa sasa niko serious na nataka ndoa yenye inaenda mbali, sio ile ndoa ya kukatika hapo katikati.
Sasa
Nataka ndoa yenye inaenda mbali, yenye tutazeeka tukiwa wawili, sio ile yenye hapa miaka kidogo tena tumeachana. Sitaki. Leo tuko serious na Gidi ndiye anatupatanisha mbele ya watu milioni 10.
Sio kuongea ni bure.
We,
Hapana, niko serious. Unajua unafikiria niko joke ama unafikiria labda ninakupigia juu niko desperate.
haya,
Sio hivyo, ni venye niko serious.
we Steve, wewe vile umeanza kuongea, wacha nipatie wanajambo wa kupatia ushauri, na pia baada hapa unaweza ongelesha Masi. Masi anaonekana ni mwanamke ambaye ni machua, kwa hivyo nafikiri kwamba atashika simu yako na muelewane, sawa?
Sawa sawa.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema. Kwa mengi zaidi, msikilizaji, utaweza kutoa maoni yako baadaye. Namba ya simu kama.